Tu, kwani dawa zinapatikana kwa urahisi, mheshimiwa?
Dawa za kulevya zinapatikana urahisi kama kununua maziwa. Vile unaweza hata kama kununua peremende tu, na ndio katika ule mswada ambao kwamba kuu ambao kwamba tunalizungumzia hii leo ya kuwa ikiwa serikali imefanya la kutosha kupigana na masala haya madawa ya kulevya, sasa sijui pengine wale wote ambao wenye kuhusika katika sekta hii ya kupigana na madawa haya ya kulevya pengine wote hawana herufi, hawawezi kunusa, hawana macho, hawaoni, hawana masikio, hawasikii, kwa sababu ni jambo ambalo kama kila mmoja anajua.
Anasema peremende.
Hata sasa hivi ukiwa unauliza mtu yoyote, hata mtoto mdogo anakuambia kwa ukienda katika sehemu za Mombasa kuna sehemu inaitwa Magodauni, area ya Shimanzi, madawa ya kulevya yanapatikana kwa wingi pale, na utaweza kujua kwa sababu ni kama uko nje ya duka la dawa, sababu watu wamepanga laini wanataka kununua masala haya madawa ya kulevya.
No. Wanasubiri. Lakini je, kama mbunge wewe umefanyaje? Maanake unasema kwamba ni kama hawana macho, hawana masikio, wewe umefanya nini?
Tukianza unajua vita dhidi ya madawa ya kulevya ziko katika sekta mbili. Sekta ya kwanza ni kupunguza ule utumiaji. Sekta ya pili ni ile kusema sasa ya kuwa tuko na demand reduction, supply reduction, yani ile madawa ya kulevya yasiweze kufika katika mashinani. Ikiwa tunazungumza yale tunaweza kufanya sisi ambao hatuna uwezo wa kuwa na mabunduki, hatuna uwezo wa kuwa na ma intelligence, hatuna uwezo wa kuweza ya kuwa tunaweza kunasa na kukamata. Hii ni serikali peke yake ina uwezo huu wa kuweza kuhakikisha kwa wameweza kufika pale, wameweza kujua kutumia intelligence, kwa sababu mabilioni ya pesa yanatumika kwa upande wa intelligence. Upande wetu sisi kila mwaka tuko na kampeni katika mashule kuweza kuhamasisha vijana ya kwa haya madawa ya kulevya hayawezi kufaa. Tuko na kampeni kuweza kuhamasisha wale wazazi kujua ni jinsi gani, ni tabia gani yule mtoto anaanza kuimiliki, ndio uweze kujua ya kuwa anaanza kutumia madawa ya kulevya. Wala siko hapa kuweza kuzungumza kwa niaba ya mwenzangu, lakini kupitia kwa wakfu wa Shariff Nassir, wakfu wa Hassan Joho Foundation, tumeweza kupeleka mamia kuweza kwenda katika rehabilitation. Mimi mwenyewe kama Abdulswamad Shariff Nassir nimekuwa niko katika mstari wa mbele, nimekuwa trustee katika organization yenye kupigana na madawa ya kulevya miaka takriban 6 ama 7 kabla hata sijakuwa mbunge wa Mvita, na nimeweza kusema wazi ya kuwa nitaendelea kuwa trustee katika organization hii hata nikimaliza tenure yangu ya kuwa hata kama ni upande wa kuwa ni advisory board peke yake. Ni mingi sana ambao kwamba tumeweza kuyafanya awareness campaigns. Mwisho takriban mara mbili tumeweza kwenda kufanya hii program ya kuingia mitaani na kuwashika wale ambao kwamba walioko mitaani na wenye kufanya biashara hii, mimi nikiweko na governor wa Mombasa, na tuliweza kuifanya hii impromptu. Tulikaa na tukaamua kwa leo sasa hivi twende, na bila ya security apparatus yoyote kutoka kwa serikali kuu tukaweza kwenda na baadhi ya kuweza kushikwa. Lakini sasa ukianza kujiuliza hawa watu wanaachiliwa vipi? Hawa watu muda si muda unasikia mtu ameweza kuondoka. Miswada ambayo kwamba tumeweza kuyauliza ndani ya bunge, mimi mwenyewe, na unajua uzuri wa bunge na uzuri wa wakati huu tunaoishi sisi wa kidijitali, kila kitu kuna rekodi zake.
Hivyo basi unasema kwamba nyinyi mnafanya kazi yenu, lakini serikali imelegeza kamba.
Sio imelegeza, hata haijaishika hiyo kamba.
Haijaishika hiyo kamba.
Mi nataka nielezewe ni kitu gani serikali imeweza kufanya bali na kuzungumza peke yake. Unajua hata ukiniambia ya kwa serikali inajaribu, bado hujaniambia wamefanya nini. Unajua ukiniambia kujaribu ni kuwa mtoto mdogo mchanga anaanza kutambaa, tunasema ya kuwa anatambaa, kwa hivyo anajaribu kuanza kutambaa. Hii serikali imefanya kitu gani? Walienda wakapiga bomu lile meli bila kufikiria ya kwa kutakuwa kuna court case. Kwanza ni afadhali wangeichukua ile meli wakaipeleka katika sehemu ambayo kwamba ni ya Navy, wakasema ya kwa hapa ni katika territories ambazo kwamba mambo ya court case international itakuwa hii ni considered as something that ni mambo ya kijeshi, ingelikaa pale. Lakini kwenda kuripua hakuna yeyote anayejua. Sasa wenye ile meli kesi inalemea serikali hivi sasa hivi tunavyozungumza.
Hata hakuna hata mtu mmoja, hata mzee wa mtaa hakuchukuliwa akaambiwa kuangalia haya ni madawa ya kulevya, tunataka wewe uwe ni shahidi ya kwa haya madawa ya kulevya yanapigwa bomu. Tunafanya mambo yani bila mpangilio wowote. Kisha kila siku hii ndio ambayo kwamba inaudhi ya kuwa wanajua kwa kuna shida, wanajua kwa kuna tatizo. Kila siku wanasema tunawajua, wakati wenu ushafika, tutafanya, tuta nini. Yani ni mdomo, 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 hakuna lolote. Mipaka ya Kenya yako aina tatu. Kenya ni mipaka ya bahari, ina mipaka ya anga, ina mipaka ya ardhi. Hakuna hata mmoja wetu hapa isipokuwa serikali mashina, serikali zile mashine za serikali ziliyoko peke yao ndio wanaweza kujibu na kutuelezea ufujaji ule unaweza kutukotelea ni vipi. Sasa hata unaanza kushindwa ikiwa yule mwenye kuhusika anasema kwa mimi najua mapolisi wenye kuhusika katika kazi hii, si mngekuwa mmewashika mukaweka mfano mwema kwa wale mapolisi wengine.
Mngekuwa mmewakamata.
Sasa ukituambia kwa tunawajua kuna mapolisi siku zao zimefika, na rais akiinuka anasema kwa siku zao zimefika, kila tukija siku zao zimefika. Mimi mwenyewe ndani ya bunge niliuliza hili swali, tangu tuweze kuchukua hatma za uongozi na uwakilishi mpaka leo ni walanguzi wangapi wameweza kushikwa?
Wamekamatwa.
Katika hao wameshikwa ni wangapi walitolewa kwa sababu ya mahakama, ama ni wangapi ambao wametolewa kwa sababu OCS ndo aliweza kuwatoa, ama kulikosekana ushahidi? Angalau mutupe hesabu yoyote, zero mpaka leo. Swala hili nikaweza kuliuliza katika invitation yangu ya mwisho nilioweza kualikwa katika ikulu ya Mombasa. Swala nikaweza kuliuliza ya kuwa rais, tunaomba, na nimeweza kuliuliza, na wakati ule Marwa alikuwa ni county commissioner, nikawa nimeandika barua paka kwa county commissioner, tafadhalini tuambieni kama kuna tatizo ya kwa sheria iko fulani ambayo kwamba haifai, sisi kama wajumbe tuwasaidie kuweza kutengeza.
Na je, ulijibiwa nini?
Mpaka leo hakuna jawabu lolote, na kila siku watu wakipanda juu ya majukwaa, tuta tume tuta. Tuangalie ile track record ambayo kwamba tumeweza kufanya sisi, licha ya kuwa hatuko katika upande wa serikali. Nimeweza kueleza yote yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya sisi mpaka mwisho. Tumechukua jukumu la kuweza kuingia mitaani na kusema ya kuwa huyu anafaa kukamatwa na tunamkamata na tunampeleka, kisha siku ya pili unasikia na huuelezewe ilikuwaje mtu akaachiliwa. Nimeuliza haya mambo ndani ya bunge, tumeuliza haya mambo na tumeyazungumza. Nimeandika barua kwa county commissioner ambaye kwamba sasa ni regional commissioner Marwa. Nimeyazungumza haya mambo nikiwa na rais Ikulu kando, akiwa yeye yuko hapa, mimi niko hapa, Nkaissery yuko hapa. Kama kuna shida tuambieni matatizo ni yapi. Kimya mpaka leo. Nimeyazungumza haya nilipoalikwa mwisho katika Ikulu, nikapatiwa nafasi kuweza kuzungumza kama mjumbe na mwakilishi wa watu wa Mvita. Nikasema kwa rais, tuelezee kama watu wako wameshindwa na hii kazi, watuambie kuna matatizo gani tuweze kusaidiana. Kimya mpaka leo.
Na sasa utafanya nini tukisonga mbele kusaidia katika vita hivi?
Mimi sisi tutaendelea yale tunaendelea kuyafanya. Hatuna uwezo hata tukafanya vipi. Njia peke yake iliyoko ni kuweza kupata uwezo wa kusema ya kuwa tuna uweza kufanya intelligence ya borders zetu, tunaweza kufanya intelligence ya mambo kadhaa na kadhaa, tunaweza kupata security, na hii the only way is by being in government. Kwa hivyo I agree with Mungai, nakubaliana naye totally.
Sasa unasema mpaka uingie anajitetea.
You need to, na mimi nakubaliana, sio kujitetea, kwa sababu mimi historia yangu mimi yale ambayo kwamba nimeweza kuyatekeleza mimi, unless someone is ready and willing, and I'm on national TV, niko katika idhaa ambayo kwamba ni ya kinational, yale tumeweza kuyafanya sisi, kisha sasa tuzungumze na wale ambao kwamba wako katika serikali.
Na je
Mpaka sasa sijaambiwa serikali imeweza kufanya kitu gani, and the only solution to this is by coming August, vijana watu waweze kujitokeza. Na tumezungumza hapa, unaangalia asilimia 50 peke yake ya wale wenye kufaa kuandikisha kura ndio waliochukua kura, na hao ni wale ambao kwamba ni vijana chipukizi, asilimia takriban zaidi ya 40 na peke yake ndio ambao wameweza kumechukua hizi kadi zao za kura. Kwa nini? Kwa sababu watu wamechoka na serikali za maneno, serikali za bla bla bla, yani hakuna lolote ambalo kwamba limeweza kufanywa. Kama nilivyoweza kutangaza pale mbeleni, na nasisitiza tena, na rekodi hizi ziko katika Hansard. Nimeyazungumza haya mambo Na nime challenge jukumu langu mimi kama mbunge ambaye kwamba yuko katika upande wa upinzani. Nime challenge serikali waweze kutoka wazi na kutuambia ni wangapi ambao wameweza kuwakamata. Jukumu langu mimi nimeweza kukaa chini na rais wa hii nchi na waziri mwenye kuhusika na masala ya usalama, na nikawaambia tuelezeni kuna matatizo gani, licha ya nyinyi kuwa upande huu na sisi tuko upande huu, tutaweza kufanya kazi pamoja vipi kuhakikisha kwa jambo hili liliweze kutatuliwa. Mimi nimeweza kuzungumza mbele ya rais, mbele ya wajumbe wote, mbele on national TV.
Labda utamuuliza Njuki, wewe ungependa afanye nini?
Pengine anipe yeye.
Labda kuelezee.
Mimi nishasema yote ambayo kwamba ni
Unajua huwa sisi hatujui nini kinaendelea huko pahali, ndio parliament ndio wanatengeneza hizo sheria.
mimi nitakwambia ile
Yeye kama ni kujuana na wale wako katika polisi, lazima akuwe anajua.
mimi nitakwambia
Na kama kiongozi, sisi huwa tunaenda kwa viongozi tunawaambia hapa kuko hivi. Na yeye kama kiongozi seriously, kama anataka kusaidia, anakuja anatoa sauti, muliniambia hivi na mimi nimeenda nimefanya hivi hivi, nimeandika hii barua kusema huyu polisi anafanya, laki taja.
kwanza,
Unajua ukitaja sasa wananchi sasa watakuinua.
ikiwa mpaka nimetaja mpaka rais wa Kenya, sijui ataka nitaje nani tena zaidi. Ikiwa nimetaja mpaka rais wa Kenya na nimeyazungumza haya mambo katika Ikulu, sio nje, na tuko na records ya kuwa nimeyazungumza.
Aha.
Jameni, kama muna matatizo kama serikali, kuna flow fulani katika sheria munahisi ya kuwa inawapatia shida, tuambieni kuna matatizo gani.
Labda nataka utaje wale ambao
Kama
Utufungue macho
wanahusika.
mimi sasa wao ambao kwamba wenye kufaa kutaja wale wenye kuhusika ni serikali, wao ndio wana uwezo.
sisi.
Na yeye dadangu ameanza kuzungumza maneno hayo hayo ya kuwa wenye uwezo wa kuweza kujua who are the ones who are in charge of border patrols, it is the national government. So if you ask me na ukiniuliza ya kuwa you want a solution, the solution is very simple: vote this government out. Vote this government out.
So, na tuendelee na mada yetu, tusiingize siasa zaidi ya hapo.
Hakuna solution nyingine.
Mheshimiwa, asante kwa muda wako na tunakuruhusu unaweza kuondoka.
Thank you very much. Asante sana. Asante.